Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali ambao mko hapa, ndugu zangu familia ya Akwilina Akwilini, wanafunzi, uongozi wa NIT, waombolezaji wote kwa ujumla, habari za mchana. Napenda kutumia nafasi hii kutoa pole za dhati kwa familia ya Akwilina Akwilini kwa kumpoteza binti yao. Naomba niseme tu kwamba serikali imeupokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa kwa sababu Akwilina amefariki akiwa katika jitihada zake za kujikwamua kupitia elimu. Kama ambavyo ameeleza msemaji wa familia, binti huyu alikuwa ni binti ambaye alikuwa amejipambanua ili kuhakikisha kwamba anatumia vipaji vyote alivyopewa na Mwenyezi Mungu kusoma kwa bidii. Na mauti yake amemkuta akiwa anatekeleza majukumu yake ya kielimu, kwa kuwa alikuwa anatoka hapa kwenda Bagamoyo kupeleka barua yake kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Kwa kweli tumesikitika sana, na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameguswa sana na msiba huo pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu. Kwa hiyo tunaungana na familia katika kipindi hiki kigumu cha kumwombea mpendwa wetu Akwilina ili Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Tunapenda kutoa pole za dhati kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wote na Watanzania wote kwa ujumla ambao wameguswa na kifo cha Akwilina Akwilini. Tunaomba sote kwa pamoja tuungane katika kipindi hiki kigumu kuifariji familia na kuiombea kwa Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kumpumzisha binti yao, lakini pia katika kukabiliana na pengo ambalo Akwilina atakuwa ameliacha katika familia. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa NIT kwa namna ambavyo wameshughulikia msiba huu tangu umejitokeza, lakini nawashukuru kwa dhati serikali ya wanafunzi wa NIT na uongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu kwa ujumla. Hakika mmeonyesha mshikamano mkubwa katika msiba huu, na ningeomba muendelee na upendo na mshikamano huo. Napenda kutumia nafasi hii kuhakikishia familia, waombolezaji na Watanzania wote kwa ujumla kwamba serikali inachukulia swala hili kwa uzito mkubwa sana. Tayari Rais amekwisha viagiza vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe kwamba vinafanya uchunguzi na wale waliohusika waweze kuchukuliwa hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Na mimi nitumie nafasi hii kutoa wito kwa vyombo vinavyohusika kuharakisha uchunguzi huo ili wale wote ambao wamehusika basi waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini vile vile tunaamini kwamba uchunguzi huo utasaidia pia katika kudhibiti matukio ya namna hii yasiweze kujitokeza tena katika siku zijayo. Kwa hiyo umoja wetu, kuwa na mshikamano wetu, kupendana kama ilivyo jadi yetu Akwilina, ambapo ndio anaanza safari ya kwenda kupumzishwa kwenye nyumba ya milele. Naomba sote tuungane kuiombea familia, tuwaombee wale ambao watasafiri. Mwenyezi Mungu awasafirishe salama na waweze kumpumzisha binti yetu katika nyumba ya milele. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, Jina la Bwana lihimidiwe daima. Asanteni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.